Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba. Katika toleo lililopita tulishia pale ambapo Godi alifanikiwa kurudi kwa Bi Husna, lakini alirudi akiwa na mkakati wa kulipa kisasi kwa Bi Husna, tena akishirikiana na kaka yake Bi Husna. Na mara ya mwisho alikuwa akiongea na kaka yake Bi Husna kupitia simu yake ambayo alikabidhiwa na Bi Husna, ambayo ndani yake Bi Husna alikuwa ameweka chipu ya kuweza kusikiliza calls pamoja na kusoma message ambazo zilikuwa zikiingia katika simu aliyomkabidhi Godi. Tuendelee. Bi Husna, kitendo cha kaka yake kuja na Godi kumwombea msamaha licha ya kuafikiana nacho, moyoni bado alikuwa hana imani kama usalama ulikuwepo. Ndiyo maana akaamua kuweka chipu katika simu na kumpa Godi ili iwe rahisi kujiridhisha juu ya yale yaliyokuwa yakiendelea, ili kujua ikiwa hali ilikuwa ni shwari. Godi akatoka ili kuongea na simu kumpa taarifa kaka yake na Bi Husna, bila kujua kuwa Bi Husna alikuwa na uwezo wa kusikiliza mawasiliano ambayo yalikuwa yakifanyika kwenye ile simu ambayo amemkabidhi Godi kuitumia. Halo mzee, tayari nimefanikiwa, nina simu saizi, nadhani kesho unaweza nitafuta tu muda wowote, lakini kuanzia mida ya saa 5 hivi itakuwa vizuri. Naweza kupata hata muda angalau wa kutoroka hapa kidogo, tukawasiliane, unipe mwongozo nifanye nini. Godi alikuwa akiongea na kaka yake Bi Husna huku akichungulia huku na huko kuangalia usalama, bila kujua kuwa Bi Husna alikuwa akisikiliza maongezi moja kwa moja. Aha, hapo safi. Sasa fanya kitu kimoja, hakikisha unajua kila anapoenda Bi Husna, uwe na taarifa ya kila jambo ambalo ana plani kulifanya kwa wakati huu. Lakini nakusisitiza kijana, kuwa makini, sababu huwa ni mjanja mjanja sana huyo, usimwamini. Kaka yake Bi Husna akaongea huku akiaga na kuahidi kuwa angemtafuta Godi siku inayofuata. Godi alipomaliza kuongea na kaka yake Bi Husna, akarudi chumbani na kumkuta Bi Husna akiwa ameshika simu yake huku akiwa amevaa earphone na kutabasamu alipomwangalia Godi. Godi naye akamjibu kwa tabasamu pana bila kujua kuwa Bi Husna tayari alikuwa ameanza kumtilia mashaka na kuhisi kuwa kuna jambo lilikuwa likiendelea kati yake na kaka yake. Yalipofika majira ya usiku, Bi Husna akatoka akiwa na Godi na kuelekea Jangwani Sibrizi kwa ajili ya chakula cha jioni, ambako wakiwa wanaendelea kula chakula, Bi Husna akajaribu kumuonya kidogo Godi bila Godi kuelewa. Godi, mimi naomba unisamee, najua sio rahisi kwako kulivua kabisa hili, lakini unisamee sana. Licha yote mimi nimekuchagua wewe kuwa mume wangu wa maisha yangu. Kwa hiyo nakuomba sana usipoteze mwelekeo na watu wa pembeni. Watakuambia usimwache, hawezi kukufanyia hivyo, ukatulia. Wewe mimi nisingekubali. Lipa kisasi, na wengine mengi watayaongea, lakini naomba nisamee Godi, usiwasikilize, ishi na mimi, nitakupa kila kitu Godi wangu. Bi Husna alikuwa akiongea huku akitokwa na machozi, lakini ilikuwa ni njia mojawapo ya kumwonya Godi kuwa kama kuna mpango wa kisasi aachane nao. Godi alikuwa akimsikiliza Bi Husna huku akiendelea kula na kubugia mvinyo. Usijali mpenzi, mimi nimekwisha kuridhia yote haya, licha kuwa ni kweli mpaka ile siku ambapo nilikuwa nafika pale nyumbani, sijui ni jana, sijui ni juzi ile. Bado kwa kiasi fulani nilikuwa na kinyongo, lakini mpaka kufikia wakati huu, pamoja na haya uliyokwisha kuyazungumza, nadhani nimekuelewa sana na yameisha kabisa kwa upande wangu. Alipokwisha kuzungumza haya kidogo, Bi Husna ambaye alikuwa haelewi ni nini hasa Godi alikuwa anapanga kukifanya akiwa ameshirikiana na kaka yake, Bi Husna akawa ameanza kupata ahueni kuwa huenda kupitia mazungumzo haya aliyofanya na Godi usiku huu, Godi atabadili mawazo na kuachana na mpango wake. Bi Husna akanyanyuka na kwenda kumkumbatia Godi, wakasimama kwa muda kidogo wakiwa wamekumbatiana, huku Bi Husna akiwa anatoa machozi. Godi akaendelea kumpigapiga Bi Husna mgongoni, watu wakawa wakiwatazama, wengine wakatabasamu, huenda walihisi ni mama na mwana kwa kuwakadiria haraka haraka kutokana na mionekano yao pamoja na umri. Pia ukiachana na maumbo ya miili yao, kumbe walikuwa ni wapenzi kabisa wa kukosana na kupatana bila kuanikana Instagram au WhatsApp status. Walipokaa tena, Godi akaingizia kuwa anatamani kama Lina amekaa sawa, wamtafutie makazi ambapo atakuwa akiishi au wafanye mpango wa kumrudisha Nairobi kusoma. Alipoongea hivi, Bi Husna akamwambia, ehe, nimekumbuka. Lina ana mama yake wa kambo, sio? Bi Husna akamuuliza Godi. Mimi sijui, ila alishawahi kuniambia kuwa wazazi wake walishafariki. Aha, sasa iko hivi. Ni kweli wazazi wake walishafariki, lakini ana mama yake mlezi ambaye ndiye aliyekuwa akiishi naye Morogoro, na mara kadhaa zimeripotiwa kesi za kupotea kwake kwenye vituo vya polisi. Na kama unakumbuka ile siku umeitwa kituo cha polisi pale Salenda, Bi Husna alikuwa akiongea huku akimtazama Godi. Godi akajibu, ndiyo ndiyo ndiyo, nakumbuka. Ehe, sasa huyo mama yake mlezi alikuwa amekushtaki pale. Inasemekana kuwa taarifa za mwisho alizozipata ni kuwa wewe ulikuwa na Lina, na baada ya hapo hajaonekana tena. Bahati nzuri kuna askari pale alikuwa anakufahamu, akawa amenipigia simu na kunipa taarifa sababu za kukamatwa kwako. Ikabidi nimpigie simu waziri wa ulinzi, ni rafiki yangu, hivyo nikamuomba kuwa uachiwe, na ndio maana ukaachiwa siku ile. Nadhani baadaye walikuja kukata tamaa na kuamua kuacha huenda kuifuatilia hii kesi kwamba imefikia wapi au kuendelea kumtafuta Lina. Ila sasa hili kwa siku za usoni, kama Lina hatakaa sawa, litakuja kutupa shida lazima. Madaktari wanapigana kwa hali na mali kuhakikisha anakaa sawa. Bi Husna akamaliza kuongea na kupiga funda zito la mvinyo, huku Godi akiwa ametoa macho pima, akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Akawaza juu ya Lina, lakini pia akawaza juu ya hiki kisasi anachoenda kukitekeleza. Ikiwa mtu mwenyewe ni shushushu wa taifa kubwa kama Marekani, pia ana uwezo hata kumpigia simu waziri wa ulinzi na kumpa oda. Licha ya kuwa na hasira na Bi Husna, lakini pia alikuwa na hofu sana juu ya usalama wake katika utekelezaji wa kisasi chake cha kumuua Bi Husna. Alikuwa na tafakari haya huku akiwa ameduaa mpaka pale Bi Husna alipomuita Godi. Ndipo akashtuka na kumtazama Bi Husna. Unawaza nini mume wangu? Mbona umeduaa? Nilikuwa nawaza jinsi ambavyo umekuwa ukinipigania, nashukuru sana. Ona, sikuyajua yote haya. Usingekuwa wewe, huenda ningekuwa nauzia jela saizi. Asante sana. Godi alikuwa akiongea huku akipigapiga meza kwa funguo ya gari. Taratibu, ni kama mtu aliyekuwa akitafakari sana yale ambayo alikuwa akiongea. Usijali Godi wangu, nilikuahidi kufanya lolote kwa ajili yako na hata kugombana na yeyote kwa ajili yako.
Wakati huu kamvinyo kalikuwa kameanza kuharibu kidogo himaya ya Bi Husna. Akajikuta akiropoka kugombana na mtu yoyote, hata kaka yangu asikudanganye. Hapa Godi akadua kidogo na kushtuka baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Bi Husna. Akajiuliza haraka haraka, anaweza kuwa analijua linaloendelea nini? Bi Husna baada ya kuongea maneno haya akajishtukia, japo siwezi kugombana na ndugu zangu sababu najua wananitakia mema. Ni mfano tu huo. Baada ya kumaliza kubugia mvinyo na kupata chakula, ilipotimu majira ya saa 7 usiku, wakatoka na kuingia ndani ya gari ya Bi Husna ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Godi mpaka Sinza kwa Bi Husna. Kesho yake majira ya saa 3 asubuhi, Bi Husna akatoka na kwenda kwenye mihangaiko yake huku akimwacha Godi akiwa amelala. Ilipotimu majira ya saa 6 kasoro hivi, simu ya Godi ikawa ikiita. Ilikuwa ikipigwa na kaka yake Bi Husna. Godi akaichukua na kuitazama, kisha akaikata sauti na kuiweka pembeni bila kuipokea. Haikuchukua muda sana, ikaanza kuita tena. Wakati huo akaamua kuipokea. Halo, hujambo kijana? Sijambo, Godi akajibu kwa mkato kidogo. Sasa kijana wangu, leo ndo ile siku ya sisi kuanza kuifanya kazi sasa, na nakupa la kufanya. Si ameshatoka hapo nyumbani? Godi akaitikia ndio ametoka. Sasa fanya hivi, tukutane maeneo ya Mwenge nikupe kitu. Godi akajiandaa, licha kuwa alikuwa na sita sita kidogo, akajiandaa na kutoka kuelekea Mwenge, ambapo wakaingia katika kamgawa fulani kahadhi ya chini sana, ambamo baada ya kukaa kaka yake na Bi Husna akamkabidhi Godi bomba moja la sindano pamoja na chupa ndogo sana ya sumu ambayo Godi hakuelewa ilikuwa ni sumu gani. Sasa hii sumu utaifyonza na hiyo sindano, alafu kisha utaingiza sindano ndani ya chungwa na kuimiminia hiyo sumu ndani. Likiwa halijamenywa, pitia sokoni ununue hata machungwa mawili hivi, usiamenye, utamwachia menye yeye mwenyewe. Akifika mwambie umemnunulia machungwa, ni mpenzi sana wa machungwa, amenye ale. Alafu hii sumu itamuua taratibu sana, huenda ikachukua siku 3, 4 mpaka wiki, mpaka ile siku ambapo moyo wake utafeli, basi itakuwa ndio mwisho wake. Nikupe chako na hakuna ambaye atagundua kuwa kuna sumu ambayo alipewa. Hata kama atapimwa itabainika kuwa ni moyo ulifeli tu. Godi akaichukua ile sumu na kupitia kununua machungwa ndani ya soko la Mwenge pale. Akachukua machungwa mawili na kurudi nayo nyumbani, lakini moyo wake ulikuwa unasita sana kutekeleza hili. Akajishauri kwa muda mrefu sana, baadaye akaamua kunyenyuka na kuchukua sumu akaivuta katika bomba la sindano na kuingiza ndani ya chungwa. Baada ya kufanya hayo, akalifuta kidogo lile chungwa sehemu ambayo alitumia kuingiza ile sumu ndani ya chungwa. Alipomaliza kutekeleza zoezi hili, akayarudisha machungwa ndani ya friji. Haikuchukua muda sana, Bi Husna akawa anaingia. Nimepita sokoni nimekuchukulia machungwa, Godi akamwambia Bi Husna kabla hata Bi Husna hajatulia. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako na msimuliaji wako mahiri ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407.
07. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau ku subscribe, ku like na ku comment pia. Asante.